Habari za wakati huu mtazamaji wetu, na nikukaribishe sana kwenye chaneli yetu hii. Leo tuna mgeni wetu mzuri ambaye hakika atatueleza na kuzungumza anaitwa nani, lakini pia anashughulika na swala kubwa sana katika nchi hii ya Tanzania, hasa katika mkoa huu wa Dodoma. Na naomba nimkaribishe kwa nafasi hii ajitambulishe, lakini pia tuambie wadhifa wake, kisha tutamuuliza mawili matatu ambayo pia hata wewe unaweza ulitamani kuyajua kutoka kwake ambayo yatakusaidia. Na nikukaribishe sana, heshima yako kiongozi.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Zabibu Mpangule, ni hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya mkoa wa Dodoma, au wengine wanasema mahakama ya hakimu mkazi.
Sawa sawa. Ikiwa mtazamaji wetu, ni wiki ya sheria sasa ambayo imekwisha kuanza na elimu mbalimbali inaendelea kutolewa sehemu mbalimbali, labda nipende kukuuliza tu kwamba kwa mmekuja kwenye chuo hiki leo kutoa elimu, nini kimewasukuma hasa kuweza kufika hapa kutoa elimu hii ya sheria?
Aha. Katika wiki hii malengo yetu ni kuwafikia wananchi wote kwa ujumla. Sasa chuo kama hiki ni sehemu mojawapo ya wananchi ambao tunawalenga kuwafikia. Na sio tu chuo, tumeenda shule za msingi leo, tumeanza leo, tumeenda shule za sekondari, tumeenda masokoni, kila mahali, na tunatumia pia ili kuwafikia wananchi wote, tunatumia redio, tunatumia TV, tunatumia mitandao kama hii, lengo tu kumfikia kila mwananchi kwa wiki hii nzima, ili ajue juu ya uwepo wetu na namna tunavyofanya kazi na nini afanye pale ambapo anakutana na jambo ambalo linahusu sheria na mahakama kwa ujumla.
Sasa wiki hii ni wiki ambayo ya sheria, mnatoa elimu mbalimbali na kuna watu ambao wanatamani wajue pengine elimu hizi zinatolewa sehemu gani na wapi na wapi, waweze kutambua pengine wafike kwa ajili ya kupata elimu hii na kushiriki wiki hii ya sheria. Unaweza kuwaelekeza na kuwaambia katika mikoa mbalimbali pamoja na wilaya elimu hii inatolewa maeneo yapi hasa?
Asante. Kwanza kwa hapa Dodoma ndo imefunguliwa rasmi kitaifa. Amefungua Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, rais mstaafu, siku ya Jumamosi. Kwa kuanza kwanza tulianza kwa matembezi ya kilomita 5, lakini wengine tulikimbia kilomita 5, wengine walikimbia kilomita 10, na akafanya uzinduzi rasmi. Na siku ya jana ameanza hasa kwa Dodoma, tuko viwanja vya Nyerere Square. Pale kuna mabanda ya wadau mbalimbali wa sheria, ikiwemo waendesha mashtaka, ikiwemo watu wa mawakili wa serikali, ikiwepo watu wa Solicitor General, tukiwepo sisi mahakama wenyewe na maendeleo yetu ambayo tumeyafanya, wakiwepo magereza, uhamiaji, jeshi la uokoaji, wakiwepo wizara mbalimbali ziko pale, yani kila ofisi watu mawakili wa kujitegemea, kila ofisi ambao ni mdau kwa namna moja au nyingine wako pale, watu wa ustawi wa jamii ambao wote tunafanya nao kazi. Kwa pale mwananchi akienda atapata hasa, na chama cha pia cha mahakimu na majaji wanawake Tanzania, ofisi zetu ziko pale, banda letu liko pale, tunatoa elimu kwa upana wake. Kwa hiyo mwananchi akifika pale pale ndo atapata elimu kwa Dodoma, lakini pia hata mawilayani elimu hii inaendelea kutolewa kwa muktadha huu kwenye shule za msingi, kwenye vyuo, kote tunafikia kwa kutumia maafisa na wadau kama sisi. Lakini sio wilaya za Dodoma tu, Tanzania nzima kote elimu kama inatolewa. Na juzi Jumamosi uzinduzi umefanyika kwenye kila wilaya nchini. Kwa hiyo na maadhimisho yatafanyika kwenye kila wilaya na kila mkoa, sehemu ambako kuna kanda utakuwa na mwisho wa kilele cha siku hizi ambazo kwenye wilaya, kwa level ya wilaya anakuwa mgeni rasmi mkuu wa wilaya, kwenye level ya mkoa mgeni ambaye anaalikwa ni Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa wilaya husika. Na hapa kwetu Dodoma kwa sababu inafanyika kitaifa, mgeni rasmi ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan Dokta, ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naam, kwa sasa hivi asilimia kubwa zaidi ya watu ambao wanakiuka sheria nchini ni vijana, asilimia kubwa hata walioko magerezani ni kuanzia umri wa miaka 18 mpaka 45. Kitu gani kikubwa na mikakati ipi ambayo mmeiandaa kuhakikisha watu hawa wanapata elimu ya sheria ili wasiepuke na wasiendelee na uvunjifu wa sheria hapa nchini?
Kwanza tunawapa elimu. Unajua elimu ndio kila kitu, ya nini ambacho hawataki kufanya, na hata tayari wameshakinzana na sheria, ni nini ambacho wanatakiwa kufanya. Na kwenye mahakama zetu kuna katika kila wiki kuna siku tumetenga kwa ajili ya kuongea nao tu na kuwapa habari. Kwa hiyo hiyo ndio hasa tunachokifanya.
Asante sana, nikutakia utekelezaji mwema kwenye majukumu yako.
Asante sana.
Mahospitali, yani tunaenda all over kwa kila eneo na tunatoa taarifa. Kama mliona hapa nilikuwa na rekodi, lengo ni kutoa taarifa. Huo ni mkakati wa kimahakama. Lakini bado anasema mahakama kisheria inaenda vipi na dira ya 2050? Sisi kama mahakama, kwanza nataka nikwambie mahakama ya leo tofauti kabisa na mahakama ya miaka 10 ya nyuma, na itakuwa tofauti kabisa na mahakama hii ya leo. Kwa hiyo tunaamini katika mwaka huu 2050, si ndio uliniuliza hiyo swali huko mahospitali, yani tunaenda all over kwa kila eneo na tunatoa taarifa. Kama mliona hapa nilikuwa na rekodi, lengo ni kutoa taarifa. Huo ni mkakati wa kimahakama. Lakini bado anasema mahakama kisheria inaenda vipi na dira ya 2050? Sisi kama mahakama, kwanza nataka nikwambie mahakama ya leo tofauti kabisa na mahakama ya miaka 10 ya nyuma, na itakuwa tofauti kabisa na mahakama hii ya leo. Kwa hiyo tunaamini katika mwaka huu 2050, si ndio uliniuliza hiyo swali? Tumejipanga sasa hivi mahakamani. Zamani ilikuwa ukija na kesi yako unakuja nayo pale physically, tunafungua jalada, tunaanza kusikiliza, tunachukua notes, tunaandika mpaka mikono inauma. Lakini siku hizi ninavyokuambia, ukifika tu pale kwa mahakama, kwa mfano hii ya Dodoma, kama mtapata muda siku moja njoeni pale niwapitishe. Yaani wewe unaingia tu mahakamani na mimi naingia kama Ulaya, nakaa pale juu, wewe unaongea, kila kitu kina be recorded. Hata ukiongea Kigogo kina translate baadaye kwenda kwenye Kiingereza na baadaye kwenye Kiswahili, kwenye lugha ambayo sisi tunaitaka. Kuna vyombo viko pale mahakamani. Hiyo ni mahakama sasa hivi unaikuta Ulaya, sio East Africa. Labda South Africa wenzetu ndio wamefika hiyo level, lakini mahakama hii ya Tanzania tuko kwenye hiyo level. Kwa hiyo hiyo dira ambayo tunaisema leo sisi tumeshaanza kuifanyia kazi. Kwa hiyo sasa hivi habari ya karatasi sana mahakamani, sijui kalamu tunaandika, sasa hivi kila hakimu unayemuona ana laptop yake. Kwa hiyo ukifika tu mwingine ana type, ukifika ukitoka kutype unaingia mahakamani ambako unawasha zile rekodi. Kwa hiyo nikiongea tu, ehe, mshtakiwa jina lako nani, ina rekodi, hamna kitu unaandika. Na kaa mwisho wa siku nikimaliza tu pale natoa print out au kama naisave kwenye mfumo moja kwa moja. Na hivi ninavyokuambia, Tanzania nzima unaweza wa kuingia hata Mbeya ukajua leo kesi ngapi zimefunguliwa, mshtakiwa ni nani, iko mbele ya hakimu nani, iko stage gani, kwa laptop yako tu ambao unaikunja unaweka kwenye begi. Lakini zamani ilikuwa ni haya majalada yote unatembea nao bulk, na ilikuwa ina changamoto nyingi. Nyaraka zilikuwa zinapotea, jengo likiungua na moto ndio imekwisha. Lakini sasa hivi hata jengo likiungua na moto, system science haidanganyi. Kesho tu ukiingia kwenye mfumo ukiretrieve data, kila kitu unafanya nini, unakipata. Kwa hiyo hii imetusaidia sana sasa hivi. Kama juzi mlimsikia, kama nyie wafuatiliaji mlisikia kamishna mkuu, hata jaji mkuu pia alimwambia Mheshimiwa Rais kwamba sasa hivi hata mahabusu wamepungua, kwa maana kwamba kiwango cha kufanya kazi cha mahakimu na majaji kimeongezeka kwa sababu kazi imekuwa rahisi kuliko ilivyokuwa nini zamani. Na sisi wenyewe tumejibadilisha maindi yetu, tumeamua tubadilike. Ile kwamba njoo kesho, kesho kutwa hapa sasa hivi nakunywa chai haipo tena. Sasa hivi ukifika kitu kiko kwenye system, mimi nisipo attend, kwa mfano hapa naongea na nyie, lakini tayari nimeshaambiwa kuna kesi tatu zimeshaingia kwenye mfumo. Nisipoziattend mkuu wangu ataziona. Kwa hiyo hiyo tayari ni kosa. Kwa hiyo nikitoka hapa instantly, nikishaachana na hawa wadau, lazima nirudi kwenye mfumo ni uatendi. Kwa sababu mfumo unaonesha nani ambaye hajafanya kazi yake. Na unachukuliwa hatua according na unapimwa kwa hilo. Kwa hiyo sisi kama mahakama, ukiniambia tumejipangaje, sisi mimi naona tumeshafika 2050, sisi tumeshafika.
Kwa hiyo sasa hivi tunawashirikisha wadau wetu na wao wako very punctual. Huyu sasa hivi aniletea karatasi zamani kwa sababu mheshimiwa, charge sheet hii hapa. Na analeta karatasi. Sasa hivi tayari ameshaingiza kwenye mfumo, ana charge sheet zake hizo tatu. Kwa mimi tayari mfumo umeshaniambia hapo kwenye simu kwamba mama, una kesi tatu tayari leo afisa ameshakuingizia. Nisipoziattend nikaondoka saa 9:30 nikaenda nyumbani, yani sitolala, bosi wangu ataniambia hapa, naona kuna kitu kinaniambia hivi. Kwa hiyo kama mahakama sisi tumejipanga hivyo na tumeshatembea hivyo, na hata majengo yetu sasa.